Na mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa Young Africans wamekubali yaishe kwa Fiston Kalala Mayele, kumekuwa na maneno mengi yakiwa yanazungumzwa na hivi sasa Fiston Kalala Mayele ametambulishwa kwenye kila klabu ya Pyramids ambayo wanashiriki michuano ya kimataifa kutoka Afrika Kaskazini, lakini hivi sasa Young Africans wameanza na wao michakato ya kuhakikisha kwamba maisha bila Fiston Kalala Mayele yanaendelea, furaha ikiendelea ndani ya Young Africans. Sasa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ye binafsi kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ametumia kama kipimo cha ukuaji wa soka la Tanzania, na amesema kwamba ni wazi Tanzania vilabu vina kazi ya kufanya, kushindwa kukaa na mchezaji bora kama Fiston Kalala Mayele, hiyo inaonyesha kwamba bado misuli ya kifedha kwenye vilabu vya Tanzania hakuna, na kama hakuna misuli ya kifedha, manake kushindana na timu za Afrika Kaskazini itakuwa ni kazi sana kuzishinda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Zaidi na zaidi, kinachohitajika ni wao kuendelea kukaza misuli na kukaza buti ili kuhakikisha kwamba wachezaji bora wote wanaokuwa wanapatikana wanabakia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hakuna ubishi kwamba kitu ambacho kimemwondosha Fiston Kalala Mayele ndani ya Young Africans ni fedha peke yake. Ukiangalia kwenye mapenzi, mashabiki wanampenda sana. Ukiangalia performance anaipata ndani ya Young Africans. Fedha tu ndio hivi sasa mafanikio yamekuja kuiponza Young Africans. Kufika kwao fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, basi wajua kwamba kadri unavyozidi kukua ndio kadri ambavyo changamoto nazo zinakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele inawafundisha Young Africans na hata vilabu vingine kama ilivyokuwa kwa Simba. Miquissone alionyesha kiwango kikubwa sana mwaka 2021 kwenye michuano ya kimataifa, na hapo ndipo vilabu kutokea pale Misri wakawa wamechukua saini yake, Simba akashindwa kujitetea na Fiston, of course, Miquissone akawa ameondoka, japokuwa hivi sasa amerejea Tanzania, na penyewe ni mara baada ya kuona ile timu haitaki kumng'ang'ania sana, lakini kama angekuwa na kiwango bora basi Simba wenyewe wangeweseka sana. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele anaenda kuanza maisha mapya, amewachia somo wa Tanzania na vilabu vyao vyote kwamba fedha ni muhimu sana katika uendeshaji wa soka la ushindani barani Afrika. Inawezekana wakaja wachezaji wengine wakubwa, lakini na wenyewe wakaja kuondoka vile vile kutokana na masuala ya kifedha. Yote kwa yote, endelea kuifuatilia Umela Media ili unazipata ripoti zetu zote hapa hapa.